When we talk about Children's Service Month, ni kuongelea kwamba ni mwezi ambao umetengwa kushughulikia watoto na shida mbalimbali ambao watoto wako nazo. Sana sana tunaangalia custody of children, tunaangalia child maintenance, saa zingine tunaangalia pia children in conflict with the law. Sana sana wakati tunaangalia pia watoto wale ambao pia hawajaweza sana sana kuzingatiwa sababu hawajakuwa na enough representation in court. Kwa hivyo sheria inasema kwamba mtoto hawezi ingia kisheria kotini kama bado hajapatiwa wakili. Hapo ndio ndiposa LSK, the Law Society of Kenya, inaingilia pamoja na the judiciary inachukua mawakili ambao wanaingia on pro bono basis ili iweze kuwasaidia watoto kama hawa, mawakili waweze kuwa guide through na kuwaeleza kwamba vile sheria inafaa toa katika hali mbalimbali ambao inawatokea. Kwa hivyo mwezi kama huu yote imekuwa kesi za watoto zimekuwa zinawekwa, zinazingatiwa, zimekuwa zinatiwa maanani kwanza kabla ya kesi zingine, ili tusiweze kupata watoto wetu wakuwe katika shida mbalimbali hizi kotini, ili waweze kumaliziwa kesi zao mapema, ili waweze kuendelea na skuli na ili wasiweze lemewa na kisheria, wasiweze gwama kisheria bila kusaidiwa. Nyingi za ambao ziko kotini za watoto ni defilement. Defilement tunaongelea nini? Tunaongelea kwamba kuna ile kesi ambao watoto kwa watoto wanachumbiana kimapenzi. Hivyo utapata kwamba hao wote wawili ni watoto. Ni sana sana unapata kwamba makosa inamlalia kwamba ule mtoto wa kiume kuliko sana mtoto wa kike. So kwa hivyo kesi kama hizi ndio ambazo ziko mingi na ni kesi ambayo tunajaribu sana ili kuzizingatia, tuzimalize ili watoto hawa waweze kuendelea kishule na pia waweze kuwa guided, waweze kuwa kuishi kisheria vizuri ambavyo inatakana, na vitu kama hizi zisimamishwe na zisiweze kufanyika tena. Sana sana pia kesi zingine ambayo tunapata ni watoto ambao wamezoea kuchukua chukua vitu. Tunapata kwamba kuna wazazi wanatuma watoto waende mahali wachukue kitu, wengine waende wavunje mahali wachukue kitu. Unapata kesi kama hizi pia watoto wengi wako in children's remand, especially in Kakamega, wanapatikana na kesi kama hizi mingi. Kwa hivyo vitu kama hizi ni vitu ambavyo inafanya watoto kama hawa hawawezi endelea sana kimaisha, na ni vitu ambavyo inafaa watoto kama hawa wasaidiwe ili waweze kurekebisha, waweze kujua kwamba vitu zingine ni makosa, ili ambapo wanapotoka huko wanaweza kuishi kama wananchi ambao wanaweza kujihitimu wenyewe na wanaweza jistahimisha wenyewe. Utapata kwamba wakati tunafanya kesi ya watoto, ukiingia pale kotini kuna boksi maalumu ambayo inakuanga imetengwa pale kotini kando. Boksi hilo inakuanga na kioo. Mtoto anakuanga ameongeleshwa kwanza. Kwa hivyo wakati ambapo anaingia pale kutoa kama ni statement, witness statements ama statement yake, kama ni kama mtoto alidhulumiwa, unapata kwamba mtoto haezi ogopa kuongea kwa sababu pale ndani hakuna mtu ambaye anamuona ni yeye, hakuna mtu ambaye atajua ni yeye, ama hakuna mtu atakuja baadaye aseme oh, nilikuona ukitoa. Hapana. So ndo kwa sababu saa zingine unapatanga kotini wanaambia wengine tutoke nje ili mtoto hawezi ongea. Kuna vitu maalum kwa kilugha ya Kilatino inaitwa voir dire. Hiyo ni mtoto anaelezewa kwamba kama anaelewa haya ni maabara ya kotini, anaelewa kwamba Mungu ni nani, anaelewa kwamba vitu ambaye anasema, anajua kwamba akisema maneno ya uongo ni nini itamfanyikia, ni vitu za maadili. Kwa hivyo wakati mtoto ambapo anatoa statement, anatoa akijua kwamba ni vitu za ukweli anafaa kusema na ni vitu ambazo zinazofaa. So kwa hivyo vitu zingine zote kwamba mtoto ataonekana ama atashindwa kuongea ama atashindwa kusemezana pale ndani ya kotini haikuangi. Kwa hivyo ni mtoto anakuanga tayari ameshatengenezwa vizuri, tayari ameshaandaliwa, tayari ako tayari kuongea. Na kwa hivyo watu wetu wa pale kotini, maafisa wote wa kotini wanakuanga trained na wanajua kwamba maneno haya na watoto pia vile watapelekwa polepole ili waweze kupatiana hisia zao na wasikizwe vizuri.
Katika kaunti yetu ya Bungoma, visa ambavyo vinahusikana na maneno ya defilement ya watoto viko juu sana. Kati ya mwaka wa 2016 na 2023, kaunti ya Bungoma imekuwa na visa 87,605 ya watoto ambao wako miaka 10 hadi miaka 19 katikati. Hizi ni visa mingi sana ambazo watoto wetu wanapitia mikononi mwa watu ambao ni wanafamilia, watu ambao ni marafiki wa familia, watu ambao wanajulikana kwa familia. Na hasa sasa swali kubwa ni watoto 87,605 walipata mimba. Kati ya hizi visa ambavyo vimeripotiwa, wangapi wa wale ambao walisababisha hii mambo wako kotini wanaendelea na kesi ama washafungwa? So jambo ambalo mimi ninasema kama mwanaharakati wa haki za watoto ni kwamba watoto wamedhulumiwa lakini hawapati haki. Kwa sababu mimi nina uhakika tukienda katika mahakama zetu ambazo zinashughulikia haki, kupeana haki kwa wale ambao wamedhulumiwa, hatuwezi tukapata ya kwamba tuko na 87,605 ambao kesi zao zinaendelea. So kumaanisha wale ambao wanadhulumiwa, watoto ambao wamedhulumiwa hawapati haki. Na hata kama ni haki kupatikana, tunakuta kotini ya kwamba hali ya hizi kesi zinachukua muda mrefu sana. Kesi inachukua muda mrefu, wakati kesi inachukua muda mrefu inahusika na mtoto amedhulumiwa, huyo mtoto hatapata haki kwa sababu inapeana mwanya wa kucompromise. Wale ambao ni adults, wazazi, wanajamii, wanaita kando, hata makanisa, wale viongozi wa makanisa wanahusika, wanasema okay, hii ni mambo ya kanisa, wacha tuongee tumalize. Ingine wanafanya kangaroo courts kando na wanavijiji wanamaliza hii maneno. Mtoto ambaye amedhulumiwa hajapata haki. Na hizi visa 87,605, kati ya hizo visa watoto 1,950 walipatikana wameambukizwa virusi vya ukimwi. Sasa unaona maisha ya watoto, wataishi kwa madawa, wataishi na kuhangaika sana kwa kitu ambacho hawakujua. So mimi ombi langu ni kwamba the justice system, hii system yote ambayo inahakikisha ya kwamba mtoto ambaye amedhulumiwa amepata haki, kuanzia kwa polisi, wafanye uchunguzi ambao uko imara, investigation ifanyike vizuri, ODPP yule wanaoendesha mashtaka wafanye vizuri kesi hiyo, ushahidi uwekwe kikamilifu, kwa sababu tunaenda kotini tunakuta ndio mtu ameletwa kotini ya kwamba alidhulumu mtoto, lakini ushahidi uliharibiwa ama ushahidi hauko. Sasa ushahidi ukikosekana, magistrate atafanya kazi gani? Ataachilia yule mtu na atarudi tena kufanya dhuluma kama hiyo kwa mtoto mwingine. Kwa hivyo mimi ningeomba the justice system, police, directorate, the director of public prosecutions ambao wanahusika na mahakama washikane na wahakikishe ya kwamba wale ambao wanaendeleza visa vya dhuluma kwa watoto wamefungwa na wametokomea mbali, kwa sababu as a county, kama kaunti ya Bungoma, hatuwezi furahia ya kwamba miaka 5 6 jumla ya watoto 87,000 na kitu wamepatikana na mimba. So ni jambo la kutamausha, la kusikitisha. Tungepata kuomba ya kwamba viongozi hata wahusike na hao watoto wanarudi kwa jamii, na kuna hatari ya hao watoto tena kurudiwa kufanyiwa ile dhuluma tena. Sasa ndio maana pia natoa mwito kwa viongozi wa kaunti ya Bungoma. Hii kaunti ya Bungoma iko na senta ilijengwa kwa pesa za raia ya Ndengelwa Rescue Center ambayo inatakikana kuhudumia watoto ambao wamedhulumiwa. Hii senta ilijengwa mwaka wa 2018 ikakamilika. Badala ya kuweka mikakati ya kuweka vifaa kwa hiyo center ili ihudumie wale ambao wamepitia dhuluma, hiyo senta kwa sasa inatumika kama ofisi ya Women Rep County MP wa Kanduyi, wa Bungoma County I mean. Ninataka kutoa mwito, Mheshimiwa Women Rep wa kaunti ya Bungoma, toka hapo mahali palijengwa kwa minajili ya kuwa mahali salama kwa kuhudumia wale ambao wamedhulumiwa, kama watoto ambao wamenajisiwa, kama kina mama ambao wamenajisiwa. Hiyo nafasi tunaitaka kama jana. Sisi kama viongozi wa civil society na partners wetu, tuko kana harakati ambayo tunataka kufanya kuhakikisha ya kwamba tumeequip the center, county government pia imesaidia na hata national government isaidie, ili tuwe na mahali salama ambapo wale ambao wamepitia dhuluma za ngono Na dhuluma mbalimbali wanaweza pata mahali salama pa kupata huduma zote ambazo wanahitaji. Napenda kutoa mwito kwa wazazi. Wazazi wako na jukumu kubwa sana ya kulea watoto. Tuko katika msimu wa likizo ndefu, mpaka tarehe 6 Januari ndio watoto wetu warudi shule. Sasa tuko miezi 2 ya watoto kuwa nyumbani. Wazazi wawe pale, wakuwe present na watoto wao, washughulishe watoto wao kwa mambo ambayo ni ya faida kwa jamii. Washughulishe watoto wao kwa mambo ambayo ni ya manufaa kwao. Wasiache tu watoto ameenda kwa anti, ameenda kwa anko, wengine hata huwezi ukajua wameenda wapi. Wazazi wakuwe na jukumu ya kuangalia kwamba watoto wao wanajua mahali wapo na wameshughulisha kwa maneno ya maana. Na pia jamii kwa ujumla. Sisi nyakati zetu wakati tulikuwa tunakuwa, mtoto angepatikana kwa hali ambayo sio nzuri, mimi kama mtu wa jamii nilikuwa na haki ya kuweza kumrudi huyo mtoto, kumuonya huyo mtoto na kumkanya huyo mtoto. Lakini jamii ya sasa mambo imekuwa, mimi nikianza kufanya hivyo mtu atasema, oh, wewe unaingiliaje mtoto wangu, achana na mtoto wangu na hali kama hiyo. Sasa tukubali ya kwamba jukumu la kulea mtoto ni la mzazi na pia ni la jamii na pia sasa liende kwa serikali. So tukifanya kazi pamoja tutaweza kuzuia visa vya dhuluma dhidi ya watoto. Watoto wetu shule zikifungulia Januari, tuwe na watoto wetu wengi na wote wanaingia shule kwa sababu hawajapitia dhuluma kama hizi.
The trending new vices in the community, I can mention on lesbianism. This is a shock to us as the office and as the gender desk in general. Our teenagers, young girls, are engaging into lesbianism, a vice that we all know it's against the law. And funny enough, some of the parents are advocating for it. We hear crying for help from whoever can hear this, that we should also talk to our parents. They should be aware that such vices are against the law and they are draining our kids mentally, thinking that that's a safe place they can get into. We also have the kids roaming all over, selling. I can't say it's wrong, but with the kid roaming all over, a teenager who is in stage of adolescent, anyone can lure this girl because of desperation ama need for money. The girl can easily be impregnated. I'm praying for parents. I know it's hard outside there, but let's try our best to avoid as much as possible to let our kids out to do all these small businesses. They are all over and they are prone to anything that can harm their health. To the parents, most of the parents leave the kids to roam around. I am praying for all the parents that we should keep a close lookout to our children, guide them through their tuitions outside there, and also ensure that the person you leaving your kids to is someone you trust, because usually the perpetrators of SGBV matters are not strangers. These are people known to our children, the people we entrusted our children with. I'm therefore calling out on all parents that they should have a close watch out on the kids. Apparently, to add on that, I would also let the parents take this long holiday as time to bond with the kids, teach them about the risk that come with the early sex, because most of the time can even come and openly declare that they're in love. So they have to guide them through. If I can mention, the adolescent stage, this girl has already started menstruation, which means she is fertile and she's ready for any act that she will do, any sexual act, it will lead to pregnancy. It's high time that parents should open up to the kids and teach them through.